Asante sana Katibu Mkuu Dr. John Jingu pamoja na mwenyekiti wa shughuli hii ulioelezea Mama Masasi huyu hapa, pamoja na naibu katibu mkuu ambaye shughuli ipo kwenye idara yake anaitwa Bi Felista Mdem, pamoja na timu nzima ya maandalizi, wadau wa maendeleo, namuona Tuli hapa kutoka CRDB na wengine wote wamekaa hapa mbele. Kama ambavyo baadaye watajitambulisha, watapata neno moja moja la kusema kuelezea jinsi ambavyo wanapokea hii shughuli yetu na maandalizi yake, pamoja na wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu uelekeo wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 Machi mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio linalozitaka nchi wanachama wa umoja huo kuadhimisha Siku ya Wanawake kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Azimio hilo lilipitishwa ili kuenzi mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa. Aidha, chimbuko la Siku ya Wanawake Duniani ni jitihada za wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani ambao mwaka 1911 walifanya maandamano ya kupinga mazingira duni ya kazi yaliyotokana na ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira kama vile wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi sawa na ile ya wanaume. Uamuzi wa Umoja wa Mataifa kuanzisha siku hii ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa jinsia yalihitaji msukumo maalum na wa kipekee kutoka ndani ya jamii husika. Ndugu wananchi, Tanzania ilianza kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka 1997 ambapo ilijiwekea utaratibu wa kuyaelekeza maadhimisho haya kufanyika kila mwaka katika ngazi ya mikoa na kila baada ya miaka 5 kufanyika kitaifa. Uamuzi huo ni kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususani zinazotekelezwa na wanawake kwa nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Aidha, maadhimisho ya miaka 5 ni kwa ajili ya kupima na kutathmini utekelezaji wa malengo na maazimio yaliyowekwa katika kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake nchini. Kwa hivyo, napenda kuutaarifu umma wa Watanzania, wadau na taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi kuwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha na pia yataendelea kuadhimishwa katika ngazi ya mikoa nchi nzima ili kuwa na ushiriki wa wanawake wote na Watanzania kwa ujumla. Aidha, wakati wa wiki ya maadhimisho, wizara, taasisi za umma na binafsi na makampuni zitatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Vile vile kutakuwa na maonesho ya bidhaa za wajasiriamali mbalimbali. Wananchi tujitokeze katika maeneo yetu kupata huduma na kununua bidhaa mbalimbali. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya kila mwaka huwa na kauli mbiu yake, ambapo kwa mwaka 2025 kauli mbiu ni Wanawake na Wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, iliyotokana na kauli mbiu ya kimataifa For All Women and Girls, Equality, Rights, Empowerment.
Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii katika kukuza haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake na wasichana, na kwa kuzingatia kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ili wajiamini, wajiandae na wajitokeze kugombea fursa za uongozi. Aidha, maadhimisho yatahusisha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume hawataachwa nyuma, watakuwa ni sehemu ya maadhimisho, vijana wa kiume na vijana wa kike, wadau wa maendeleo ya wanawake nchini, viongozi wa serikali, kisiasa, kidini na asasi za kiraia. Maadhimisho ni kwa watu wote, hayabagui mtu kwa aina yoyote ile, iwe itikadi yoyote ile, wote tunakwenda kwenye kuadhimisha. Ndugu wananchi, maadhimisho ya mwaka huu yamebeba sura ya kipekee kwa kuwa yanaambatana na miaka 30 ya utekelezaji wa Azimio la Ulingo wa Beijing la mwaka 1995. Mtakumbuka kuwa mwaka 1995 ulifanyika mkutano wa kujadili hali ya wanawake duniani uliofanyikia Beijing, China. Katika mkutano huo yalifikiwa maazimio ambayo Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa imeendelea kutekeleza. Hivyo mwaka huu ni wa 30 tangu utekelezaji ulipoanza. Hivyo mataifa yatatumia maadhimisho haya kutathmini utekelezaji wa Azimio la Ulingo wa Beijing, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati endelevu ya utekelezaji. Ndugu wananchi, serikali katika kuadhimisha siku hii imeunda kamati ya kitaifa ya maandalizi ya maadhimisho kwa lengo la kuhakikisha yanabeba sura ya kitaifa na kushirikisha wadau wote. Maandalizi yanaendelea ngazi zote, ambapo kuhusu matukio muhimu yaliyoandaliwa ni pamoja na, tusikilizane, tarehe 1 Machi mwaka huu 2025, mikoa, wilaya na kata zote nchini zitafanya uzinduzi wa maadhimisho haya kwa kushirikisha wanawake na wadau wote katika maeneo yao. Uzinduzi huo utaambatana na jamii kutathmini utekelezaji wa maazimio ya Beijing na kuweka mwelekeo wa utekelezaji katika maeneo yao. Tarehe 3 hadi 6 Machi 2025 kutafanyika makongamano ya kikanda kwenye kanda saba, ambapo mikoa itakayohusika ni Dar es Salaam, watakuwa na ajenda yao mahususi itatangazwa, Arusha, Dodoma, Geita, Mbeya, Lindi na Kigoma. Hii mikoa yote kuna ajenda za kimkakati zimeandaliwa, zitatangazwa, ambapo watatekeleza hayo makongamano saba ya kimkakati. Makongamano haya yanatarajiwa kufunguliwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa kati ya tarehe 3 hadi tarehe 6 mwaka huu 2025 Machi. Tarehe 5 mpaka tarehe 8 Machi pia kutakuwa na maonesho ya wanawake wajasiriamali, taasisi za umma na binafsi na makampuni yatakayofanyika mkoani Arusha. Tarehe 7 Machi 2025 umeandaliwa usiku maalum wa mwanamke. Na usiku huu maalum wa mwanamke, hiyo tarehe 7 Machi, Utafanyika mkoani Arusha na wanawake takriban 1500 watashiriki. Siku ya mwisho, siku ya kilele, ni tarehe 8 Machi 2025. Itakuwa kilele cha maadhimisho ambapo wananchi kwenye mikoa yote wataungana kuadhimisha siku hii, na kilele cha maadhimisho ya kitaifa rasmi kitakuwa mkoani Arusha. Hodi Arusha. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho haya, imeandaliwa sare maalumu ya kitaifa kwa ajili ya tarehe 8, siku ya kilele. Kabla ya tarehe 8, huko kwenye mikoa ambako maadhimisho pia yatafanyika kama nilivyoeleza, watakuwa na sare yao kadri watakavyoamua wao wenyewe kwenye mkoa wao. Lakini siku ya kilele cha maadhimisho haya huko mkoani Arusha tarehe 8 Machi 2025 imeandaliwa sare maalum ya kitaifa ambacho ni kitenge. Na vitenge hivi vitakuwa na rangi mbalimbali kadri mtu atakavyoona inampendeza. Hapa tumekuja na rangi mbili, lakini kutakuwa na rangi kadha wa kadha, na zote kwa pamoja zikiunganishwa zinachora rangi za bendera ya taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rai yangu kwa wanawake wote ni kuwa siku ya kilele itapendeza sana tukijitokeza kwa wingi tukiwa tumevaa sare hii. Ndugu wananchi, mkoa wa Arusha umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa kilele cha maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2025. Kilele cha maadhimisho haya itakuwa tarehe 8 Machi mwaka 2025 kama nilivyosema, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani na mikoa yote nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha siku hii muhimu tunapotimiza miaka 30 ya safari ndefu ya wanawake na maendeleo tangu tulipoianza mwaka 1995 kule Beijing, China. Sasa tunaelezana tumefikia wapi, tumefanikia wapi, tumefanikiwa nini, tuna changamoto gani na tuende vipi. Ajenda mbalimbali zinazohusu maendeleo haya zitaelezwa na kufafanuliwa, maswali mengi yatajibiwa. Hatimaye tutaelezea pia katika miaka hii 30 hapo tulipofikia sasa, tunakwenda mbele, ushiriki wa wanaume umetazamwaje katika safari hii kwa kuzingatia tathmini ya tafiti mbalimbali zilizofanyika, kwamba sasa ni wakati wa kuimarisha pia ushiriki wa wanaume katika safari hii. Mtoto wa kiume kwa kina na kwa jicho pana ametazamwaje tunapoianza miaka mingine mipya baada ya miaka 30 ya safari ya Beijing. Kwa hiyo Mtanzania, fungua macho yako, fungua masikio yako, uungane nasi kwenye safari ya maadhimisho haya na tunapoenda kuanza ngwe mpya ya maendeleo ya jamii, maendeleo ya wanawake, tukiwa tumeshirikisha kwa upana wake wanaume, mtoto wa kiume katika safari hii. Ndugu wananchi, Kama taifa tunayo mengi ya kujivunia ambayo ni kielelezo cha utashi na uthubutu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza usawa na uwezeshaji wa wanawake nchini. Yako mengi sana, yatasemwa, yataonyeshwa, maswali yataulizwa, yatajibiwa. Na sasa tunakwenda kuongezea package ya mikutano ya mitandaoni, kwa sababu tuna jamii iko online na tuna jamii iko huku nchini ardhini, hawako online. Sehemu yao kubwa ya maisha inabidi tuwafikie ana kwa ana, nao tutawafikia na wa online mtandaoni tutawafikia kwa kuja na mikutano ya kimkakati kwa ajenda hizi, ili jamii yote kwa ujumla ipate fursa ya kuelewa jinsi gani tumeweza kufanikiwa na tumefanikiwa zaidi kwenye kipindi hiki cha uongozi wa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ninapomalizia hotuba yangu kwenu au taarifa hii ya umma kwenu, napenda kusema serikali kwa kutambua umuhimu wa siku hii inahimiza wanawake na wanaume, wasichana, wavulana na wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi yoyote ile, kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho na kushiriki matukio yote kuanzia uzinduzi kule kwenye kata kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Salamu ziwafikie viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata zote, vijiji na mitaa. Muamke, ni wakati kwenda kufanya uzinduzi karibu na jamii ili waweze kuelewa maana ya maadhimisho haya. Hivyo washiriki matukio yote kuanzia uzinduzi, maonesho na makongamano ili kuwa na maadhimisho yenye tija na mafanikio kwa ustawi na maendeleo ya wanawake hapa nchini. Shukrani za pekee ziende kwa mwenyekiti wa kamati pamoja na timu yako yote. Shukrani za pekee ziende kwa Katibu Mkuu Dr. Jingu na wataalamu wako wote. Shukrani za pekee ziende kwa wadau wote wa maendeleo kwa aina zao zote. Shukrani za pekee ziende kwenu wanahabari ambao tunawategemea, pamoja na wizara yenu ya habari, muweze kutusaidia paza sauti kubwa ya haya niliyoyasema hapa kwa mustakabali mwema wa maadhimisho haya na mwanzo mwingine mpya wa jamii kuingia katika safari ya maendeleo inayohusu maendeleo ya wanawake kwa dhana ya usawa wa kijinsia pasipo kumwacha mwanamume nyuma. Na sasa kwa sera yetu tuliyoizindua mwaka 2023, toleo la mwaka 2023, watayaona mengi ambayo yanaelezea mustakabali wa safari hii. Asanteni kunisikiliza na tuungane kuelekea maadhimisho ya tarehe 8 Machi 2025, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri, viongozi wa meza kuu na ndugu waandishi wa habari, ni shukuru tu kupewa fursa hii na nitoe ufafanuzi kwenye baadhi ya maswali kadhaa ambayo mmeomba kuweza kupata ufafanuzi. Swala la kwanza nilo nalohusiana ni kwa nini mkoa wa Arusha. Labda nieleze tu kwamba mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa na nafasi ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya, lakini kwa utaratibu ambao kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba tunaadhimisha kitaifa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ilishapata fursa ya kufanya maadhimisho haya ya kitaifa, na mtakumbuka kwamba mara ya mwisho tuliadhimishia kule mkoani Simiyu mwaka 2020. Hivyo basi mkoa huu, mkoa wa Arusha umepewa heshima hiyo kama ambavyo ingepewa mikoa mingine, lakini tunatambua kwamba mkoa wa Arusha Bado kuna changamoto ambazo wanawake wanakabiliwa nazo, hususan jamii kuhusiana na masuala ya mila na desturi, masuala ya ukatili na hali kadhalika. Kwa hiyo kama serikali baada ya kutathmini kuona hali ilivyo katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Arusha, imechukua fursa hiyo kwamba kwa mwaka huu basi tutaungana na mkoa wa Arusha kuweza kuadhimisha maadhimisho hayo, na utaratibu utaendelea kwa miaka inayokuja kwa mikoa mingine ambayo haijawahi kupata fursa kama hii iweze na yenyewe kuadhimisha kitaifa. Swala la pili ilikuwa ni ushiriki wa wanaume. Niseme katika kipindi cha miaka 30, ninaamini na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda namna ambavyo serikali imewekeza jitihada kubwa katika kukuza masuala ya usawa hapa nchini, na hivyo basi mpaka hivi sasa kuna mwitiko mkubwa unaoonyesha ushiriki mkubwa wa wanaume. Na bahati nzuri sera yetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tulivyofanya mapitio mwaka 2023, toleo hilo la 2023, miongoni mwa vitu ambavyo vimepewa kipaumbele katika sera ni swala zima la kuendeleza jitihada za ushirikishwaji wa wanaume kama wakala wa mabadiliko katika jamii. Hivyo basi na maadhimisho ya mwaka huu yataendeleza jitihada hizo za kuhakikisha kwamba ushiriki wa wanaume na wanawake ni sawia katika nyanja mbalimbali. Ameeleza Mheshimiwa Waziri, mimi ni mwanaume na nipo hapa kama mkurugenzi wa jinsia. Na tuelewe jinsia, tunavyosema jinsia maana yake ni wake na wanaume. Haimaanishi jinsia kama ambavyo wengi wanatafsiri kwamba ni wanawake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema kwamba na nyinyi kama waandishi wa habari muendelee na jitihada hizi za kuhamasisha na kuelimisha umma wa Tanzania kuendelea kutambua umuhimu wa masuala ya jinsia hapa nchini kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri, labda lingine la tatu ambalo lilielekezwa vile vile ilikuwa kwamba ni changamoto gani ambazo zipo. Nieleze tu kwa ujumla kwamba mabadiliko ni jambo ambalo linachukua muda, haliji kwa ghafla. Na katika hili ni kwamba pamoja na kwamba tunaendelea kutekeleza malengo ya ulingo wa Beijing na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali, mabadiliko yanaonekana dhahiri na kumekuwa na mwendelezo mzuri wa kuona katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii na taifa zima jinsi ambavyo wananchi kwa maana wake kwa waume wanavyoenda kutambua umuhimu wa kuheshimiana na kuzingatia misingi ya haki za binadamu ikiwa ndio mmoja wa msingi wa masuala ya usawa. Lakini tunaona namna ambavyo ushirikiano ulivyo kati ya wake na waume katika ngazi ya jamii. Kwa hivyo bado zipo changamoto ikiwemo masuala ya mila na desturi zinazomkandamiza mwanamke, lakini hata kwa kiwango fulani. Kwa hivyo jitihada zinazoendelea kufanyika ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu hiyo ili jamii iweze kubadilika na kuendana na mila na kuendeleza mila ambazo ni chanya na kuondokana na mila ambazo ni sio chanya, kwa maana ambazo ni kandamizi. Lakini mambo mengine kama vile masuala ya ukatili, mtaona kwamba ambavyo yamekuwa yakijitokeza na jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuanzisha masuala mbalimbali ya kukabiliana nayo. Natambua hapo madawati ya jinsia, hapo madawati kwenye vyuo vikuu, jamii imeelimishwa kwa kiwango kikubwa namna ya kuweza kutambua ukatili, lakini na namna gani ya kuweza kutolea taarifa. Kwa hivyo basi ni imani yangu kwamba jitihada hizo zote za serikali na wananchi kwa ujumla, miongoni mwa mambo ambayo yanawakabili wanawake, swala la ukatili litaendelea kudhibitiwa na hivyo kuwa na jamii ambayo ni jamii yenye uendelevu na ustawi ulio mzuri katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii, nieleze kwa uchache huo. Asante sana.
Asante sana, makofi kwa mtendaji, mkurugenzi. Nishukuru sana Badru, mkurugenzi wetu wa maendeleo ya wanawake na jinsia, Nami nipende kukubaliana kabisa na majibu yake mazuri aliyoyatoa, na kwa ku-underline na kwa kubold hili swala la kwenda Arusha, amesema vizuri sababu. Lakini tukumbuke sisi wote ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Arusha ni kati ya mikoa ambayo hata ukienda kwenye news za mwaka huu, mwaka jana na miaka ya nyuma, matukio mengi sana ya ukatili yamekuwa yakitokea huko. Lakini nimepandisha taarifa jana tu kuhusu mfano kiwango cha ukeketaji kwa wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 49, pamoja na kwamba kimeshuka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 8 kwa takwimu za mwaka 2015-16 kufikia mwaka 2022-23, lakini mikoa hii ya Arusha na Manyara ndiyo bado inaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukeketaji, mathalan kwa asilimia 43. Hiyo ni Arusha. Lakini ukiiangalia Mara yenyewe iko kwenye asilimia 28. Kwa hiyo kama indicator hii moja ya kwamba bado tuna jamii ziko huko mikoa ya Arusha na Manyara zinafanya hii shughuli ya kumkeketa mtoto mdogo asiyeweza kujitetea wala kujisemea, aliyekuja na viungo vyake vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, package kamili imetimia, alafu kuna mtu mwingine huku tena kwa niaba sijui ya nani anaamua kuvinyofoa, anasababisha damu zivuje, anasababisha mtoto huyu awe mlemavu, jiografia ya mwili wake kwenye eneo hilo la via vya uzazi isiwe sawa, hata hisia za tendo la ndoa zivurugike. Matokeo yake ameshamtengenezea utaratibu kwamba hata atakapoenda kukutana kule na mwenzake katika masuala ya mahusiano ya ndoa, hata kuwa yeye kihisia, hasa sijui atakuwa ni kitu gani, migogoro ya ndoa inaanza, huku magonjwa nayo yanaanza, huku mama anasema sijaridhishwa, baba naye anasema huyu vipi, mbona mimi simuelewi, anakimbilia kwingine kutafuta mdada. Ni vurugu mechi ziko hapo, huku uchumi wa familia ukija unaishia kwenda kutibu huyu mtu ambaye UTI zake, infection zake, kujifungua hawezi, mikingamo, anapasuka, wakati wa kufanyiwa hicho kitu damu zinamtoka. Yaani ushamtengenezea huyu mtoto safari yenye matatizo. Sasa hii ni swala la uelewa, ni swala la imani, saa nyingine ni swala la changamoto za kiuchumi. Tukipeleka sauti kule, tutakomboa fikra za watu wengi. Lakini masuala ya ukatili, mwingine yule mtoto kule alipigwa bakora, sijui wa Tanzania tumesahau, alisulubishwa, akapigwa, akapigwa, akapigwa. Kuna matukio mengi. Kwa hiyo inaonyesha indicators za masuala ya ukatili zinazochangiwa pia na umaskini pamoja na imani na mila potofu bado ziko Arusha kwa takriban asilimia 43 ukilinganisha na mikoa mingine ambayo zimeshuka katika kipindi cha mwaka 2015-16 kuja 2022-23. Tukienda na nguvu hii, wataelewa, watauliza maswali, wataonyesha mifano, tutakuwa tumeweza tukawasaidia hawa ndugu zetu. Hili ndio kubwa, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba hatujawahi kupeleka ukanda ule maadhimisho kama haya na mambo mengine kadha wa kadha yaliyosababisha tuende huko, lakini kubwa ni kuifikia jamii ishiriki, ione, iweze kuchukua mwelekeo mpya, na akina baba pia wakipaza sauti zao huko ukanda ule kwamba hapana, tusiharibu watoto wetu, madhara yake ni haya, tutaweza pia kushusha changamoto hii ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto na uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mila na desturi potofu na imani zake kuweza kuzidhibiti, waanze mwanzo mpya. Ndugu zangu, swala lingine mlilosema niongezee hapo kwenye majibu mazuri ya mkurugenzi, kikwazo gani bado kuna changamoto zipi? Ndiyo, changamoto bado zipo. Mila na desturi bado ni changamoto. Tunataka tuwanyanyua wale walioachana na mila na desturi ambazo ni hasi, waseme mafanikio na faida zao, ili wengine ambao bado wako huko na hata hawajaendelea vizuri, wamekwama huko, waweze kuelewa. Seeing is believing. Wanasema seeing is believing, ndio? Waone, waamini, wachukue hatua.
Lakini bado tuna changamoto kwenye upande wa uongozi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitahidi sana kuwainua watoto wa kike kwenye kuandikishwa shuleni. Tumeshafikia ratio ya 1% kati 1 to 1 ratio. 1 to 1 ratio. Yaani ule uwiano wa kujiandikisha kwenye shule watoto wa kike na wa kiume. Sasa tumefikia usawa. Lakini wanamaliza mashule? Mbona kuna wengine wanaishia njiani? Tatizo ni nini? Wakifika vyuo vikuu wanamaliza vizuri. Wakimaliza hapo wanaingia kwenye kutumika kwenye jamii ikiwemo fursa za uongozi. Tuwanyanyue wengi zaidi waweze kufikia ile safari tunaoisema usawa. Usawa sio kwenye ndoa tukaelimishane kule kwamba basi kwenye ndoa mama na baba sawa katika kila kitu. Kule hamnaga usawa huu tunaousemea. Huku tunausemea kwenye safari ya maendeleo, elimu, fursa za kiuchumi, meza za uongozi. Haya ni mambo ambayo bado ni changamoto. Uelewa, utashi wa kutafuta taarifa za maendeleo bado ni changamoto zinazokabili eneo hili la safari yetu ya maendeleo ya wanawake. Hivyo inabidi tukayaseme haya ili tuanze mwanzo mpya. Wanaume wameanza kuonyesha awareness, amejibu vizuri mkurugenzi, muongezee hapo kwenye hayo majibu. Ndio tena wanaume, hongereni sana kokote huko mliko. Katika watu wanaopaza sauti, wanawapazia sauti mpaka na wanawake ni wanaume. Na waona mimi mtandaoni ndio wanajadili sana, lakini wamefika mahala wameanzisha vyama vya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Huwa wana kama wanacheka cheka hivi, wanawacheka cheka hivi wale wanaume, lakini wale wanaume wana ujumbe kwamba jamani, msidhani tu kwamba ni nyinyi tu ndio mna changamoto, kwa sababu mnasema hata sisi tuna changamoto kwenye ndoa, ila kwa sababu sisi hatupendi kusema, tunataka kuweka mambo yote tu yakae tu. Siku ule uvumilivu ukishaisha, huwa tunafanya matukio, mtusaidie. Na sisi tukasema tutawasaidia. Shiwachando au shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Huo ni mwamko, tuwapigie makofi, tusiwadharau. Wanaume tusipende sasa kukaa na vitu kama vile imani tu, umerithi, unaenda hivyo, mwisho wa siku unafumuka sasa, unasahau kwamba kuna ustawi wa jamii anaweza akabeba shida zako hizo. Unasahau kwamba kuna dawati la jinsia, polisi amelisema mkurugenzi, linaweza kubeba shida zako hizo. We ni mtoto wa kiume, uko shule ya msingi na sekondari, kuna dawati la ulinzi wa watoto linaweza kubeba shida zako hizo. Basi wewe umeamini tu, umeshikilia vitu, siku unaamka eti hasira, eti ndio excuse. Unaua mke, unamsababishia majeraha, unaua watoto, na ndio anajua wao wenyewe anastahili kusema ili aepuke yeye mwenyewe kufungua milango ya magereza, aepuke yeye mwenyewe kufungua milango ya kaburi na kujitengenezea ulemavu. Kwa sababu wote waliofanya hivyo mwisho wa siku wanakimbia. Wanakimbia nini? Wanakimbia kwa sababu wanakuja kurealize kashafanya kitu cha ajabu ambacho hakina maana, hakuandaliwa. Kwa hiyo tunataka nao waelewe hili jambo vizuri hawa wanaume. Lakini tuna vyama vya wanaume wazee. Hii yote inaonyesha mwamko. Wanaume wanaopiga mwingi kabisa Tanzania, chama cha wanaume wazee kipo, na chenyewe ni sehemu ya kuleta transformation kwenye masuala haya ya kusema kwamba wanaume sio sehemu ya safari ya maendeleo. Lakini pale wizarani kupitia katibu mkuu, ana naibu katibu mkuu wa masuala ya jinsia na wanawake, huyu hapa Felista, simama wakuone. Maana wewe naona hawajakuona, geuka kabisa kwenye kamera. Felista oye, huyu hapa. Kwa hiyo namuona naibu katibu mkuu mwanamke, mkurugenzi mwanaume na katibu mkuu mwanaume. Hii sasa ndio jinsia sasa, na mimi waziri wao mwanamke, hapo vipi? Tuna hiyo program ya He for She. He for She inazungumzia wanaume chanya kwenye maendeleo ya wanawake na jinsia. Male champion, positive masculinity. Sio tu unakuwa mwanamume, zaidi ya mwanamume unakuwa chanya kwenye maendeleo haya ya masuala ya jinsia. Kwa hiyo vitu vyote hivi tutaviongelea huko.
Kwenye kuelekea maadhimisho haya, ili watu waelewe, waungane nasi katika juhudi hizi. Lengo, wewe kama baba wa familia, wewe kama mama wa familia, mjue usawa wenu katika jicho la kijinsia una mipaka gani. Usichanganye na kwenye masuala ya ndoa, lakini tuendeleze mtoto wako wa kike, tuendeleze mtoto wako wa kiume. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inazungumzia watoto wote wa kike na wa kiume. Ni vitu ambavyo wananchi hawaelewi. Walio wengi wanakuwa wanauliza, mbona mnaongelea watoto wa kike peke yake? Kumbe na wa kiume ni sehemu ya maendeleo haya. Na mwanamume wa leo na mwanamke wa leo ni wametokana na watoto walio wa leo. Hivyo nipende kusema kwamba mwamko na mwitikio wa wanaume kuunga mkono masuala ya ajenda hii ni mkubwa na umejidhihirisha kwenye alama hizo nilizozisema za kuunda vyama vyao wao wenyewe, mitandao ya kijamii wao wenyewe, na sisi kama wizara kutengeneza dawati linaloshughulikia masuala haya na miundo kama tulivyosema na miongozo. Asanteni sana.